Maisha na Afya wiki hii. Nini maana ya veganism na faida zake ni zipi kwa jamii yetu? Ufafanuzi kuhusu virusi vya korona na namna vinavyosambaa kwenye miili yetu. Naitwa Mkamiti Kibayasi na unatazama Maisha na Afya. Ni wiki nyingine tena tunapoelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya, na kama ujuavyo basi ni msimu wa makulaji pamoja na mahajumati mengi mno wakati wa kipindi hiki. Lakini hata hivyo, wataalamu wa afya wanatusihi sote kuwa makini na kile tunachoingiza kwenye matumbo yetu kila siku. Wiki hii basi tunaanza kwa kuangalia suala la ulaji wa mboga mboga pamoja na matunda. Barani Africa, idadi ya watu wanaotumia lishe inayotokana na mimea pekee inazidi kuongezeka, lakini haswa kuna wale wanaoitwa vegan ambao sio tu hawali nyama, lakini pia hawatumii chochote kinachotokana na wanyama. Madaktari wanasema diet hii ya vegan ni muhimu na inasaidia sana afya za watu wengi, na kikubwa zaidi ni kusaidia kuepukana na magonjwa ya aina mbalimbali. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, alitembelea mgahawa mmojawapo huko Nairobi, Soul Vegetarian, unaohudumia wateja ambao ni walaji wa mboga mboga pekee. Tazama taarifa yake.
Joyce Njoroge ni mteja wa mara kwa mara katika mkahawa wa Soul Vegetarian jijini Nairobi. Ni miongoni mwa Wakenya wachache wenye mazoea ya kula mboga. Joyce anasema amekuwa akiugua mara kwa mara, lakini tangu alipokuwa mlaji wa mboga mambo yalibadilika.
Before nikuwe vegan, nilikuwa sana napata maugonjwa, sikuwa naelewa kwani ni nini inafanya nipate magonjwa, but siku moja nikakuja kufikiria maybe hii jinsi ya vile vyakula venye tunakula vinaweza kuwa vinasababisha kupatwa na magonjwa. Na during that period nilipatana na mtu mwenye alini introduce kwa hii veganism. Ndio sasa nikaweza kuelewa kuna vyakula venye unaweza kula venye vinaweza kuwa vinakusaidia pia mwili, vinakupatia nguvu, vinafanya at least mwili yako ikuwe resistant to maugonjwa kadhaa kadhaa hivyo.
Wakenya sawa na mataifa mengine barani Africa ni walaji wa nyama ya kuku, ng'ombe na hata kondoo, huku baadhi yao wakipendelea nyama iliyochomwa katika menu.
When I first came here in 2015 to now 2021, the growth of veganism and just the whole health aspect of eating has grown tremendously.
Nilipokuja Kenya mwaka 2015 mpaka sasa mwaka 2021, kumekuwa na ongezeko kubwa la watu kuwa vegan na kula vyakula vyenye afya njema.
So I have to say the response has been good because in 5 years,
Naweza kusema mwitikio umekuwa mzuri na veganism imekuwa maarufu na inakuwa kwa kasi.
veganism is now more popular than it was before. And that growth has been exponential.
Daniel Ram alihamia Kenya kutoka Marekani mwaka 2015 na kuanzisha mkahawa wa Soul Vegetarian, mkahawa wa mboga katikati ya jiji la Nairobi, jiji linalofahamika sana kwa kupenda nyama ya ng'ombe iliyochomwa maarufu kwa jina la nyama choma.
When I was in the States, I did vegan food.
Nilipokuwa Marekani, nilikuwa napika chakula vegan.
I did at a vegan restaurant. I wanted to see how veganism would work here in Kenya.
Nilikuwa na mgahawa wa vegan na nilipokuja Kenya, nilitaka kutoa kile ninachojua na kuelewa kuhusu vegan, na pia nilitaka kuwa na sehemu ya kula.
I wanted to share what I knew and understood of veganism and how good it was here in Kenya. And also, I wanted to have somewhere to eat that's vegan while I was here.
Ulaji wa mimea na mboga unazidi kupendekezwa na wanasayansi na wataalamu wa lishe duniani kama lishe bora ambayo ikifuatwa kila mara inaweza kupunguza hatari ya magonjwa mengi yanayotokana na mtindo wa maisha. Hata hivyo, wengi wanaamini kuwa sio rahisi kuachana na vyakula kama maziwa na nyama ya ng'ombe.
Sisi wanadamu hatukuumbiwa kukula wanyama, ni sisi tu tumejiwekea tukule wanyama. Kuna vitu nyingi tunaweza kula zenye ni tamu, bado zenye zina ladha tamu hata kushinda hiyo nyama. Na kukula mamboga bado unaendelea kukua myang, hauzeeki haraka. But kwa sababu tunaona, wacha tukule nyama, wacha tukunywe Tusker, unaona watu wanaanza kunona, mwingine anapata mashida mbalimbali za ugonjwa mbalimbali. Hivyo ndo venye mimi niliacha kukula nyama na hivyo ndo venye maisha yangu ilibadilika.
Sana sana ukialikwa mahali Huwa wanakushangaa sana, wanasema ati ukunywi maziwa, ukuli nyama, lakini kitu kenye ambacho hawajui ni kuwa kuna vitu venye unaweza tumia venye vinafanya usisikie ni kama una miss hizo vitu. Kama kwa mfano sasa tuko na maziwa yenye inatengenezwa na soya beans. Hiyo maziwa ikitengenezwa, ukinunua iko mpaka kwa madukani inauzwa. Unaweza kunywa nao chai, unaweza tumia kama maziwa.
Kulingana na shirika la kijamii la Vegan Kenya, neno vegan kimsingi ni kitu chochote kisichotokana na wanyama, yaani vitu visivyo na mayai, maziwa na bidhaa za maziwa, nyama, asali, ngozi na hata pamba. Inamaanisha pia kujiepusha na matumizi ya wanyama kwa njia yoyote, kwa mfano kama njia ya usafiri, burudani au majaribio ya maabara. Veganism haihusu lishe bora, lakini ni mtindo wa maisha.
There are spiritual benefits because
Kuna faida za kiroho kwa sababu haujihusishi na ukatili dhidi ya wanyama na unapata lishe bora kutoka kwenye mimea bila ya wanyama. Unajua, kula nyama kunaongezea mafuta na kupelekea magonjwa mengi.
a lot of cholesterol, antibiotics and diseases.
Kulingana na shirika la kimataifa la uhamasishaji wa chakula Provic, lishe inayotokana na mimea ina faida nyingi ikilinganishwa na lishe inayozingatia bidhaa za wanyama, ingawa lishe inayotokana na wanyama hubeba hatari kadhaa za kiafya. Lishe bora na mimea tofauti inaweza kutoa kinga na matibabu ya magonjwa mengi ya mtindo wa kisasa wa maisha pamoja na aina za saratani na shinikizo la damu.
Vegan, kuna chakula mingi sana unaweza kula na upate madini zote zenye unahitaji. Kama protein, vitamins, hizo zote unapata bila kula nyama. Na chakula zenye, hizi ni chakula zenye tumelelewa nazo na ni vegan na ni complete meal. Vegetables, potatoes, na unapata madini yote na unashiba without kukula nyama. Unapika, unaongeza kwa chakula, ukitaka kuongeza kama una deficiency fulani, hizi unaweka kwa wingi, zinakuongezea na pia ziko na proteins. Unaweza tengeneza raw salad kama hii, hii pia unaweza kula kama snack, iko na food yote juu iko na fats, iko na proteins na iko na vitamins. Na umeshindwa, una miss nyama. Tunapikanga nyama kama hii, this is completely vegan na inatengenezwa na unga ya ngano. Inaoshwa, inabaki to the protein, ndio inaongezwa viungo, inakuwa nyama.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Je, unafahamu kwamba utumiaji wa sukari huathiri meno yako? Wataalamu wanasema unapotumia chakula chenye sukari iliyotengenezwa unawalisha bakteria wabaya ambayo hutengeneza asidi. Asidi hiyo huyeyusha enamel yako polepole, ni tishu ngumu kwenye meno ambayo husababisha mashimo na uchafu kwenye meno au dental caries. Sugar free ni sukari iliyotengenezwa kwenye chakula au kinywaji, pamoja na sukari inayopatikana katika sharubati, maji ya matunda na asali. Haipo ndani ya seli ya chakula na inaweza kuwa na madhara kwa afya ya meno ya binadamu. Kwa upande mwingine, sukari inayopatikana kwenye matunda, mboga mboga na maziwa inaweza kutoa virutubisho vya ziada kama vile faiba. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kutibu uchafu wa meno ni gharama. Ni moja ya sababu kuu inayopelekea watoto kulazwa hospitali katika baadhi ya nchi zenye kipato cha juu. WHO inasema kupunguza matumizi ya sukari hadi chini ya 5% kunaweza kupunguza matukio yanayosababisha meno kuwa na tundu.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC, kipindi kinachokujia kila wiki kikuelezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayohusu afya duniani. Kuna chanjo mbalimbali za COVID-19 ambazo zimetengenezwa na wanasayansi tangu janga la virusi vya korona lilipoingia ulimwenguni mwaka 2019. Na mpaka sasa basi tunafahamu vyema kuwa ulinzi thabiti dhidi ya virusi ni chanjo pekee. Na tangu wakati huo wanasayansi kutoka sehemu mbalimbali wamelenga katika kuendeleza upatikanaji wa chanjo. Mwandishi wa VOA Carol Pearson anaelezea baadhi ya mielekeo tofauti ya kutengeneza chanjo zinazofaa kwa binadamu. Khadija Riami anaripoti kamili.
Baadhi ya watu wanadhani kama ukiugua baada ya kupata chanjo basi chanjo imeshindwa kufanya kazi, lakini hilo si kweli.
The goal of vaccination is to reduce the severity of disease in almost all vaccines in use and not to prevent infection entirely.
Lengo la chanjo ni kupunguza ukali wa ugonjwa katika karibu chanjo zote ambazo zinatumika na sio kuzuia kabisa maambukizi.
Tafiti kadhaa zimeonyesha kuwa nafasi ya kulazwa hospitali au kufa kutokana na COVID-19 inapungua sana kwa watu ambao wamepatiwa chanjo. Mbinu za zamani katika utengenezaji wa chanjo zilikuwa ni kutumia ama virusi ambavyo ni hai au vilivyokufa ili kuchochea majibu ya kuongeza kinga. Chanjo tofauti za polio zilitumia mbinu zote hizo mbili. Chanjo tatu za COVID-19 zilitumia aina ya virusi vinavyojulikana kama adenoviruses, virusi ambavyo vinasababisha mafua. Chanjo ya Oxford na AstraZeneca ilitumia adenoviruses kutoka kwa sokwe ambavyo vilikuwa dhaifu, kwa hiyo haviwezi kuwafanya watu kuwa wagonjwa. Chanjo za Sputnik V na Johnson and Johnson zilitumia virusi dhaifu vya binadamu ambavyo vinaweza kusababisha mafua. American Society for Gene and Cell Therapy inaelezea jinsi wanasayansi walivyotengeneza chanjo hizi. Wanasayansi wameondoa jini kutoka kwenye protini ya virusi vya korona na kuingiza katika aina ya virusi vinavyojulikana kama adenoviruses. Pia waliondoa jini katika adenoviruses ambavyo vinaweza kusababisha ugonjwa. Fikiria adenoviruses kama bahasha ndani yenye ujumbe uliopo ndani yake. Ujumbe unazieleza seli kutengeneza protini. Mwili halafu unatengeneza kinga ya kujilinda yenyewe. Kama ukiona protini ikiongezeka tena, mwili unajitayarisha kushambulia.
You don't just mount an immune response to,
Huweki tu kinga kupata majibu ya adenovirus, lakini pia unaweka kinga kupata majibu ya protini ambayo inatengenezwa, protini ambayo ni sehemu ya virusi vinavyosababisha COVID.
Dozi zote za kwanza za Johnson and Johnson na Sputnik V zilitengenezwa na virusi nadra sana vya binadamu, AD25. Johnson and Johnson ilionekana ni chanjo ya dozi moja tu. Lakini mwezi Oktoba, bodi ya ushauri wa usimamizi wa idara ya ubora wa chakula na dawa Marekani ilipendekeza kwamba chanjo ya ziada booster itumiwe kuongeza ufanisi wake. Dozi ya pili ya Sputnik V ina AD5, virusi ambavyo watu mara nyingi wanakumbana navyo. Wanasayansi wana wasiwasi kwamba Sputnik V haitoi kinga ya kutosha dhidi ya COVID-19. Kuna njia nyingine za kutengeneza chanjo ambazo hazitumii virusi au bakteria, ambapo wanasayansi wanaziita ni vimelea ambavyo vinaweza kusababisha ugonjwa. Mbinu ya karibuni inahusisha chanjo za RNA au chanjo za mRNA ambazo zimetengenezwa na Moderna na Pfizer BioNTech.
they use techniques
Walitumia mbinu kuingilia mfumo wa kinga kuangalia, wakidhani unaviona vimelea, bila uhakika wa kuvitoa vingi au vimelea vyote kabisa.
Kupumzika, kunywa maji mengi na dawa za maumivu kunaweza kusaidia. Cox anasema haishangazi kwamba watafiti huenda wakaendeleza chanjo ya mRNA dhidi ya COVID-19 haraka sana. COVID si jaribio la kwanza kutumia teknolojia hii. Kuna fursa nzuri ya kuwa na chanjo nyingi dhidi ya COVID-19. Fursa nyingine ni kwamba wanasayansi huenda wakawa na uwezo wa kubaini chanjo zipi zinafanya kazi vizuri kwa watu tofauti. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya ndiyo inakomea hapa kwa wiki hii. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, vilevile televisheni shirika ambazo zinakufikishia kipindi hiki hapo unapotazama hivi sasa. Kutoka hapa Washington DC, Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakusihi uwe na wakati mzuri na zaidi zingatia kile unachokula, hususan katika msimu huu wa Krismas kuelekea mwaka mpya.